Nikaona juu nyinyi wambea wangu, wacha tu for the first time ni introduce your in-law, my handsome.
Hello beautiful people and welcome back to this channel. Guys, there's a lot of things that huwa zinafanyika. Na saa zingine some of the things huwa zinataka kwanza before react ama before uongee about it. Unafaa ujue something that unaongea about ni ukweli ama ni uongo. Yeah, because saa zingine unaweza chekelea mtu, unaweza ona mtu ana go through a lot pale hivyo kwenye mtandaoni. Uone like ni jokes ama uone kama ni vipindi ama tu hizi madrama. Na kumbe hujui mtu anaumia. Na saa zingine pia before react about something ama before ubonge about story ya mtu, unafaa uchukue mtu kama sis wako, kama brother yako. Unafaa uchukue kale ka feel yenye anaweza feel. Nimeona after Dem wa Facebook kuweza kuintroduce mambo ya ball pale hivyo kwenye mtandaoni, there's a lot of response. Kumekuwa na mixed reactions. Some of the people, a bigger percentage wanachekelea sana Obinna because after Dem wa Facebook kuweza kuja kwenye page yake na kuweza kuintroduce mtoto, Obinna aliweza kureact na hatukujua amereact mbona aliweza kureact about it. But after Obinna amereact, a bigger percentage wanamchekelea tu. Hakuna mtu yeyote mwenye anajaribu hata kuuliza shida ni gani ama mbona umesema hivi. Unajua saa zingine pia tujaribu sana kubalance. Sio ati boy child pia ni binadamu, sio ati hao wanakuanga marobots, hapana. So saa zingine pia mtu akigo through something, instead ya kucheka, kuichukua kama kitu funny, no. You have to at least tafuta solution. Jua huyu mtu anapitia nini, nini imemfanyikia, because saa zingine utacheka na saa hizo mtu ana go through something. That's why a lot of people huwa wanakufa na stress. Watu dedi na ma stress huku hivi na hizo ma depressions because mtu anatafuta usaidizi kwenye mtandaoni because hapo ndo anajua at least niko na mafans, acha ni post kitu nione kama nitapata mtu mwenye ataniokoa na some advice, vitu kama hizo. After umekuja pale hivyo umepost, instead ya kupata mtu anakusaidia, kila mtu anakuchekelea tu. So unashangaa, hey, nitafanyaje? Because kama these people ndo watu wenye wanafaa kunisaidia na wananichekelea saizi, so nitatoa wapi usaidizi? So napatanga mtu hata akiwa kwa shida gani, inabidi tu amevumilia nayo. Na that's why saa zingine unaweza jiuliza, mbona nani amenyamaza sana? Kumbe amenyamaza because kuna something that she is going through ama huo boy ana go through. And that's why mi nasemanga tusichukue tu kila kitu tunachukua kama jokes, yeah? Yes, Obinna aliweza kusema. Wajua saa zingine pia mtandaoni huwa haisahau vitu. Aliweza kusema kitambo that Dem wa Facebook sio type yake. But hiyo peke yake haimaanishi ama hiyo peke yake haitoshi, haiwezi kuwa the reason why sasa akikuja kwenye mtandaoni aseme ana go through something ama time yenye Dem wa Facebook amebonga kitu fulani then a respond, haimaanishi ati sasa tuanze kumvamia because of that kenye aliweza kusema kitambo. Najua internet haisahau na watu hawakufurahia hiyo time. Hata mimi sikufurahia na mimi bado ni supporter hao. Na mimi huwa napenda sana kubalance vitu, sipendi kulalia side moja. Kitu ikifanyika naangalia both sides, makosa imetoka wapi, tunaweza fanya nini to solve hizi mambo, because hakuna kenye utapata hata uongee vibaya aje about someone. Kenye inaweza saidia tu ni kutafuta the solution, kujua venye unaweza msaidia, because at the end of the day kila mtu anajitafutia, kila mtu ako na family, kila mtu ako na plan zake, na pia there's some of the things zinakuanga behind the camera zenye ukifuatilia vizuri unaweza jichukia. Unaweza pata hata vitu zenye pengine zilikuwa zinasemekana zenye zilifanya hata ukaweza kutusi mtu ama vitu zenye ziliweza kufanya ukaanza kuchukia mtu, kumbe hata sio hivyo, ni vitu different sana, eh? So sometimes the best thing ya kufanya ni kutafuta the solution, eh? Huwezi jua mbona Obinna aliweza kukuja tu time yenye Dem wa Facebook aliweza kukuja kuintroduce mtu, because by the way amekaa sana bila kubonga anything. Obinna amekaa bila kubonga. Mimi najuanga tu anarespondi kwa hizo vitu zenye huwa zina trend, anakuja na react, anabonga, anabonga, but kuguzishia anything that ina touch sana kama ya relationship, mambo za heartbreak, hajaiguzishia. Tuseme this is the first message yenye Obinna ameweza kupost, ama kenye ameweza kubongelea about heartbreak yenye alikuwa hadi karibu alie kwenye vida, yeah? Hebu jiulize hiyo nini yenye inaweza fanya mtu kama Obinna abonge hadi karibu alie. Na mnajua venye Obinna anakuwaga roho ngumu. Obinna sio rahisi alie kwa mambo za mapenzi. Kwa kila video yenye Obinna ashai post za mapenzi sijaiona akilia. Sasa zingine tunafaa kukua very careful. Na pia tukue waangalifu, waangalifu sana. Na pia kukua watu wa kusikiza before to react, because ukireact faster kuna siku yenye utashtukia kumbe uliweza kureact kwa kitu yenye sio hivyo. Umeweza kutusi mtu, umeweza kusema venye unachukia mtu. Mwenye unachukia hata hana ubaya na wewe, yeah? So pia nimeona some of the people walikuwa wanasema that, oh, Dem wa Facebook amefanya vibaya kuonyesha na mtoi, anaonyesha Obinna nini, ana disrespect Obinna na Obinna ndiye aliweza kumtoa mbali. Dem wa Facebook hakupost mtoto ati juu ndo aumize Obinna, hapana. Alipost mtoi because hii ni something that mafans wamekuwa wakiulizia sana. Na mafans wamekuwa wakitamani sana kitu kama hii, by the way. So Dem wa Facebook kuja pale hivyo kwenye mtandaoni, hakukuja ndio aumize mtu yeyote, no. That's why mi hupenda, by the way, mimi hakuna time yenye nitaongeza mashughuli na manini. Mi huenda straight to the point. So Dem wa Facebook kuja pale hivyo kwenye page yake kupost story ya mtoto, hakupost ndo aumize Obinna. Na something that pia imeweza kufanya watu wanaona like Dem wa Facebook and Obinna kuna something ilikuwa inaendelea chini ya maji. It's because Obinna haja respond toka Dem wa Facebook kuja kwenye page yake na kuweza kusema ati ameweza kupata mtu. Eh? Obinna haja respond. Yani kusema kweli haja respond. So hatuwezi jua siri, yani hatuwezi jua kenye inaendelea chini ya maji. Mambo ni mob. Na saa zingine acha tu stick tu kwa nini moja, like tujaribu tu tukue positive hata kama nini inafanyika. Usireact vi negative. No, usireact vi negative. Hebu jiulize kama ni wewe ndio mtu anakuja kwenye mtandaoni anaanza kuchamba, anaanza kutusi, ama ukuje upost una go through something, then watu waanze kukuchekelea, utafeel aje? Like nataka tu ujiulize, nataka tu ujiulize utafeel aje, na uniandikie hapo hivyo kwenye comment section. Ingekuwa ni wewe ungefeel aje? Andika tu hapo kwenye comment section. Because acha tu tukue wazi, tukue free na kila mtu atoe maoni yake about his story ya Obinna na Dem wa Facebook after mtoi ameweza kuintroduciwa. So mambo ni mob na nitakuwa nawapea new updates. Up to there, thank you so much for watching this video. Don't forget to subscribe, leave a comment and share. Bye bye and see you in the next video.